Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kuposti na kuandika hivi: ngoja kwanza, na imani hapa alitaka kuandika nasema, lakini yeye ameandika na dema. Ngoja kwanza nasema, ngoja Mtwara nyumbani, akawa ametag Sayona Tanzania, akasema wamesema wanataka mji mzima ukusanyike, wanamaanisha ni uzinduzi wa chupa jipya, so hapata kuwa na kiingilio. La sharti ni moja, hakikisha umevaa nguo za kishamba kama jeshi hapo juu, ndio utaruhusiwa kuingia. Isi ushamba. Afu akawa ameandika live home sweet home Mtwara, akawa ametag na Ngwanda sijaona stadium, akawa ameweka emoji fulani za bendera na Maputo, akawa ameweka tarehe ya tukio lenyewe ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita mbunge this time around, ambaye anatamba na ngoma tofauti tofauti ikiwemo ngoma ya Ushamba. In case you don't know, Ushamba imepanda katika mtandao wa YouTube wiki moja iliyopita, mpaka muda huu unaongea imetazamwa na watu milioni 3.5, lakini kwenye trending tab hapa nchini Tanzania imekaa namba 2 na ilipanda wiki moja iliyopita katika YouTube channel ya jamaa ambaye anafahamika kama Harmonize Amonenga Jeshi, wengi wakipenda kumuita Korosho, ambayo ina subscribers milioni 2.13, kitu ambacho si kidogo kabisa. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize. Baada ya kuposti hivyo, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section na kuweza kudondosha comment tofauti tofauti. Nataka nikusogeze na baadhi ya comment kama tano hivi, afu tukirudi nitaweza kusanua the way ambavyo vitu vinaenda this time around. Mtu mmoja akasema jeshi unatisha, huyu mwingine kaweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama Amiboy kaweka jeshi umetisha sana. Huyu mwingine akasema Korosho wewe ndo namba 1. Alafu huyu mwingine, hii comment haina maadili, sitaweza kuisoma. Alafu huyu mwingine akasema jeshi umetisha kinoma noma. Mtu ambaye anafahamika kama Isaac Esauzi kasema jeshi na kukubali sana, lakini Eneo Kagusu naona amesema big up kwako. Bana, hizo ndo comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi. Kama tunavyofahamu kwamba ili tamasha ambalo atalifanya Harmonize mkoani Mtwara siku ya tarehe 28 Novemba 2020 ni kufuatia kuahirisha kwa ile Carnival ambayo ilitakiwa kufanyika siku ya tarehe 28, ilitakiwa ifanyike maeneo ya Uhuru Stadium, lakini aliweza kuipostpone na kusema itaweza kufanyika mwakani. Lakini this time around Sayona wameweza kuungana na mtu mzima Harmonize Amonenga Tembo kwenda kufanya tamasha hilo kule mkoani Mtwara, wengine wakisema Mtwara kuchele au wengine wakisema mkoani. Hivyo najua unafahamu the way ambavyo watu wa Mtwara wanaweza kuongea. Sasa kitu ambacho nadhani kufahamishe tena, Harmonize ameona masaa mawili baadaye akaona sio kesi wala sio dawa, akaona aweze kusindikiza na post nyingine kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mpaka anazama mitamboni, post hiyo ambayo naenda kusomea this time around ilikuwa imepata likes 2938, kitu ambacho si cha kawaida. Na post hiyo ilikuwa imeposti post ambayo inamuonyesha mtu mzima Country Boy Country With, ikiwa inaonyesha kwamba atakuwa anafanya performance katika uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, na ni siku ya tarehe 28 2020. Sasa kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Mtwara, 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 na wasisitiza kiingilio chako ni kuvaa kama alivyovaa Bwana Wiz hapo juu. Akawa amemtag mtu mzima Country Wiz TZ, akasema ndo Sayona wamesema hivyo. Akawa amewatag Sayona Tanzania, akawa ameweka tarehe yenyewe ambayo inafahamika kama tarehe 28 mwezi wa 11 2020, na akawa ametag Ushamba Live. Baada ya kuwa amepost hivyo, comments ziliweza kuruka tofauti tofauti. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Amigor TZ kasema big up Konde Boy. Huyu mwingine kasema Mtwara kuchele. Huyu kaweka emoji za puto, lakini huyu mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kaweka emoji za love, alafu huyu mwingine kaweka emoji za strong. Lakini mtu mwingine ambaye anafahamika kama Diamond Wabuza kaweka emoji za strong pia, lakini Aisha naona kaweka emoji fulani hivi za kukubali. Hizo ndio emoji ambazo zimeweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima I mean Harmonize Amonenga Jeshi, baada ya kuwa amepost issue hiyo na kuonyesha kwamba Country Boy Country Wiz, wengi wakipenda kumuita Gaddafi, kwamba atakuwepo katika performance hiyo. Kama umejisaulisha na umesahau kabisa, inabidi ukumbuke kwamba mtu mzima Gaddafi Mtu mzima Country Boy, wengi wakipenda kumuita Mandingo, amesainiwa 2020 katika record label ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize, na amekuwa ni msanii wa kwanza wa hip hop kuweza kusainiwa katika record label kubwa hapa nchini Tanzania. Kama umejisaulisha, moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri ambazo amezitoa akiwa katika record label ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Country Wizzy, ni ngoma ambayo inafahamika kama Faa. Faa ameifanya yeye akiwa na bosi wake Harmonize Amonenga Jeshi, na ngoma hii mpaka nazama kwenye mic, kwenye kipaza sauti kuweza kukipakaza. This time around ilikuwa imetazamwa na watu 834,000, lakini imemaliza mwezi mmoja katika YouTube channel ya mtu mzima Country Boy Country Wizzy, ambayo mpaka this time around ina wafuasi au kwa Kiingereza tunaita subscribers, ina wafuasi 108,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa issue ambazo nataka nikusogeze, wewe unaona vipi vibe litakuwa vipi ambapo atasimama upande huu, atasimama mtu mzima Harmonize, na upande huu ataweza kusimama mtu mzima Country Wizzy, na najua vibe litakuwa ni kubwa kutokana kwamba tayari hao watu washatengeneza mikwaju miwili ambayo imewakutanisha. Nikizungumzia mikwaju hiyo nazungumzia mkwaju wa Watoto, ngoma ambayo inafahamika kama Watoto. Ngoma hiyo iliweza kutoka kipindi ambacho Harmonize yuko chini ya record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, AK Young, COZ, Chibudi, Chibudenga, wengi wakipenda kumuita Father Abraham Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. This time around Harmonize anamiliki record label yake na tayari kashamsaini Country Boy, na wamefanikiwa kutoa ngoma ambayo inafahamika kama Faa, na details zake nimekusogezea mapema. Sasa kikubwa kingine Harmonize ameona sio kesa, akapita tena katika ukurasa wake wa Instagram ambao una wafuasi zaidi ya milioni 5, na akaweza kuposti post ambayo inamuonesha mtu mzima Ibra kwamba ataweza kufanya performance mkoani Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona, na akasindikiza na maneno yafuatayo au caption yake ikawa inasomeka hivi: Wow, what's a good time kurudi nyumbani kwako ukiwa na magoma kibao. Mtwara, Mtwara, kijana wenu anarudi nyumbani kishamba. Akawa ameweka tarehe 28 mwezi wa 11 2020, na akasema kampokeeni Nangwanda ushamba live. Kama Sayona Tanzania walivyotoa maagizo kwamba hakuna kiingilio, ni mavazi yako ya kishamba tu. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize Amonenge. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kudondoka katika ukurasa huu na kuweza kuweka comment tofauti tofauti, na comment nyingi zilikuwa ni comment positive kabisa za kuweza kuonesha jinsi gani ambavyo Mtwara wanamsubiria kijana wao ambaye anafahamika kama Ibra. Bana, ikumbuke kabisa kwamba Ibra ni msanii wa kwanza kabisa Harmonize kuweza kumsaini chini ya record label yake ya Konde Music Worldwide, au wengi wakiwa wanaifahamu kama record label ya Konde Gang. Na Ibra this time around ameweza kufanya mambo makubwa katika game la muziki wa Bongo Flava. Watu wengi wanajiuliza hivi umri wa Ibra umekaa vipi? In case you don't know, Ibra alizaliwa Julai 3 mwaka 1998, ana umri wa miaka 22 na amekuwa akiandika ngoma tofauti tofauti zenye maadhi ya Afrobeats pamoja na Bongo Flava, lakini ameanza kuwa active mwaka 2019 pale ambapo alikutana na kaka yake Harmonize na kuweza kumshika mkono kumsaini katika record label kubwa hapa nchini Tanzania ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Amebahatika kushirikiana na wasanii wengi wakubwa akiwemo Joeboy, akiwemo Skiibii, Harmonize na wasanii wengi tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nategemea utanionyesha maana kwenye comment section, lakini ukilike, ukashare na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao umeumiza kinoma noma. Boom shakalaka.